Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Sasa ni jioni. Sasa ni jioni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo ambapo ametupatia tena nafasi ya kuhudhuria mkutano huu. Jana katika kipindi hiki cha Kweli za Unabii tulikuwa na somo lilikuwa linasemaje? Asante. Vita vya joka dhidi ya mwanamke bikira na masalia wake. Na leo katika kipindi chetu cha Kweli za Unabii tuna somo lingine zuri nilopatia kichwa kinachosema vuguvugu la uamsho bandia, sehemu ya kwanza. Vuguvugu la uamsho bandia, sehemu ya kwanza. Kwa nipende kukaribisha rafiki yetu unaotutazama mtandaoni popote ulipo, ninakualika endelea kushare na watu wengi ili wazidi kubarikiwa na masomo haya, wapate kukutana na ujumbe wa ukweli huu wa leo. Lakini nyinyi mlioko hapa ninawasisitiza jifunze tabia ya kuandika. Ninabarikiwa na watu wanaoendelea kuandika, sababu unapoandika na wakati unajifunza inakusaidia vitu hivi vinakaa kichwani, na hivyo masomo unatoka umeyaelewa. Isije kuwa tu tunamaliza huu mkutano alafu wewe unaondoka na neno sasa ni jioni tumekaribia nini? Ukiwaambia tuambie imekuwaje mpaka sasa ni jioni, kichwani mtupu. Usikubali. Zimebaki siku chache sana. Tumejifunza masomo hazina ya kutosha katika unabii, katika mafundisho makuu. Usikubali kuondoka na heading tu ya sasa ni jioni. Ondoka ukiwa umeongeza maarifa ya kumjua nani? Mungu. Yesu Kristo anasema katika Yohana 17, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu. Kwa hiyo kupata uzima wa milele kunaendana na kumjua nani? Na Mungu tunamjua kupitia neno lake takatifu. Kwa hiyo ninakusisitiza, andika, jifunze. Sisi leo tunaofundisha hivi vitu, nasi tuliandika tukajifunza, naam, na tunaendelea kuandika. Kwa hiyo ili uelewe neno la Mungu, jifunze kuwa mwanafunzi. Haleluya. Leo somo letu la leo ni somo la 10 katika mfululizo wetu wa masomo haya Kweli za Unabii, na nimelipatia kichwa kinasema vuguvugu la uamsho bandia, sehemu ya kwanza. Kesho tutakuwa na sehemu ya pili ya somo hili, itakuwa na kichwa hicho hicho, vuguvugu la uamsho bandia, sehemu ya pili, lakini itakuwa na subheading inayosema upako kutoka kuzimu. Kwa hiyo masomo haya mawili yameungana, yameshikana. Ni muhimu uyaelewe vizuri sana, na ukielewa vizuri yatakusaidia kujua hili vuguvugu la uamsho na upako na uburudoza na vituko vyote vinavyoendelea katika ulimwengu wa Kikristo sasa hivi. Vitakusaidia kuelewa kwamba tunaishi katika nyakati gani. Maana kama tutakavyoona katika unabii, yote yameandikwa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili fungu la 17 mpaka 18. Basi tuombe kabla sijaendelea, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, ninakushukuru kwa ajili ya masaa haya tunapoingia ndani kujifunza neno lako. Roho yako Mtakatifu apate kutuhuisha na kuwa mwalimu wetu mkuu. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili fungu la 17 na 18, Biblia inasema itakuwa siku za mwisho. Itakuwa nini? Itakuwa lini? Yani kama ingeandikwa kwa muktadha wa mkutano wetu, ingesema itakuwa saa ya jioni. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao Watatabiri. Biblia inatueleza katika wakati huu wa siku za mwisho, Mungu atajaza, atagawa karama hii ya Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa kisicho cha kawaida. Sio kwamba Roho Mtakatifu alikuwa afanye kazi hapo zamani, maana kama angekuwa afanye kazi tusingemsikia Daudi akisema alipomtendea Mungu dhambi ya kwamba Bwana usiniondolee Roho wako Mtakatifu, katika Zaburi sura ya 51. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuwa akifanya kazi tangu uumbaji na ameendelea kufanya kazi. Lakini kuna ninaweza nikaita hatua kadhaa za utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia katika siku za mwisho kutakuwa na nguvu zaidi ya Roho Mtakatifu kufanya kazi, na tutaona kwa nini Mungu ataongeza zaidi nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaambiwa katika siku za mwisho Roho Mtakatifu atagawiwa kwa kiwango kikubwa sana. Katika kitabu cha Hosea sura ya 6 fungu la 3, Biblia inafananisha utendaji kazi wa Roho Mtakatifu na mvua. Katika kitabu cha Hosea 6:3 Biblia inasema, nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake, yani Mungu, kutokea kwake yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inywesavyo nchi. Kwa unaona katika Hosea hapa Mungu anafananisha utendaji kazi wa Roho wake, utendaji kazi wake anaufananisha na mvua. Kawaida tunajua mvua katika misimu yake ina misimu mikubwa miwili. Kuna mvua zinazonyesha bila formula, lakini kuna mvua zinazonyesha kwa formula. Na zinazonyesha kwa formula tunajua zina makundi mawili, mvua ya vuli na mvua ya nini? Ya masika. Na hivyo utendaji kazi wa Mungu katika mpango wa ukombozi umegawanyika katika maeneo hayo. Kwa kipindi chote cha historia ya wanadamu, Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi kwa kiwango cha kawaida. Lakini wakati Kristo alipoanzisha kanisa duniani, alipoanzisha kanisa lile la wanafunzi wakiwa na waumini takribani kama 120 hivi, aligawa Roho wake Mtakatifu kwa kiwango kikubwa ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea tangu utendaji wa Roho Mtakatifu uanze kazi. Nifuatilie katika mkutano huu, katika somo hili utanielewa vizuri hapo baadaye kwa nini ilikuwa hivyo. Katika Yoeli sura ya 2 fungu la 23 Biblia inasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Ukiangalia muktadha wa Yoeli 2 utagundua hapa hazungumzii mvua ya kunyesha shambani kustawisha mazao. Maana ukiendelea kutoka fungu lile 23 mpaka 28 unakutana na fungu hili la Yoeli la unaotoa unabii tuliounukuu katika kitabu cha Matendo ya kwamba katika siku za mwisho Mungu atamimina Roho wake kwa nguvu. Kwa hiyo fungu hili la Yoeli 2:23 inayozungumzia mvua ya vuli na mvua ya masika inazungumzia utendaji kazi wa Roho wa Mungu katika misimu miwili mikubwa katika historia ya mpango wa ukombozi. Katika Zekaria sura ya 10 fungu la kwanza Biblia inasema, muombeni Bwana mvua wakati wa masika, na Bwana afanye umeme, naye atawapatia manyunyu ya mvua. Fungu hili pia haliko katika muktadha wa shamba, liko katika muktadha wa utendaji kazi wa Mungu kama mvua, utendaji kazi wa Roho wa Mungu kama mvua. Na Biblia inasema ya kwamba ili kupata Roho Mtakatifu, ili kujazwa na Roho Mtakatifu kwa kiwango cha mvua, aidha ya mvuli ama ya masika, inakuja ama kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni matokeo ya maombi. Yaani haiwezekani tu from nowhere, upo tu hata hauombi, maisha yako sio ya kutafuta uchaji Mungu, alafu Mungu pap akujaze Roho Mtakatifu kwa kiwango cha mvua ya vuli ama mvua ya masika. Kitabu cha Zekaria 10 fungu la kwanza kinatuambia upokeaji wa Roho Mtakatifu ni matokeo ya kumuomba nani? Ya kumuomba nani? Kumuomba Bwana. Ndio maana Yesu akiwa anawaambia wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba ikiwa Baba Hawezi kumpatia mtoto jiwe anayemuomba yai, ama kumpatia nyoka anapomuomba samaki. Anasema, je, Mungu wa mbinguni hata wapatia Roho Mtakatifu wale wamuombao? Kwa hiyo kujazwa na Roho Mtakatifu ni matokeo ya maombi. You have to pray to be filled with the Holy Ghost. Unatakiwa umuombe Mungu akujaze na Roho Mtakatifu. Na hivyo Yesu wakati anakaribia kupaa kwenda mbinguni, maana alipofufuka siku ya tatu alikaa siku 40 akiendelea kuwafundisha wanafunzi wake. Alipokaribia kupaa akawaambia, sikilizeni wanafunzi wangu, msiende popote, kaeni kwanza Yerusalemu, mkajifungie, mkamuombe Mungu awajaze Roho Mtakatifu. Na anasema mkiwa mnaomba, ahadi ya Mungu itatimia, mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na nguvu hiyo itawawezesha kutangaza Injili. Haleluya! Na Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, wanafunzi wakakaa pamoja, wakaondoa tofauti zao, wakamuomba Mungu. Na siku ya 10 tangu Yesu apae, yaani siku ya 50 tangu kufa kwake, ilikuwa ni Pentekoste. Na katika siku ya Pentekoste Bwana akawajaza Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa historia ya mpango wa kumkomboa nani? Mwanadamu. Kwa nini alifanya vile? Kwa sababu Mungu alikuwa anakwenda kuanzisha kanisa lake. Na hivyo kutoka kwa hawa watu wachache walitakiwa wafanye kazi kubwa na kwa muda mfupi. Na hivyo Mungu akahitaji kuwajaza nguvu zaidi kuliko kawaida. Na Biblia inatuambia hawa watu, ukisoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17, Biblia inatuambia waliitwa walioupindua ulimwengu kwa kazi walizozifanya, ambayo yalikuwa matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Waliitwa wapindua ulimwengu. Watu 120 tu walifanya kazi ya Mungu, Ukristo ukaenea duniani kote. Nataka nikwambie maeneo ambayo sasa hivi yameshikiliwa na Waislamu, maeneo ya Uarabuni huko Afrika Kaskazini, maeneo hayo yote mwanzo yalikuwa yanashikiliwa na Wakristo kama matokeo ya kazi ya mitume wa Yesu. Na hivyo walifanya kazi kubwa kwa muda mfupi kwa sababu walijazwa na Roho Mtakatifu. Na hivyo katika kipindi vya mvua, wapendwa, inaanza mvua ya vuli ama mvua ya masika? Mvua ya vuli. Kwa hiyo bila shaka utendaji kazi huu mkubwa wa Mungu katika analogy ya Mungu tutauchukulia kama Mungu aligawa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha mvua ya nini? Ya vuli, wakati anaanzisha kazi yake. Na kiwango hicho bado kinaendelea kutolewa hata leo, na hata wewe ukihitaji ukaomba kwa dhati kwa Bwana atakujaza kwa kiwango hicho hicho. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia Yesu alitoa agizo hili la kuenenda ulimwenguni kutangaza Injili. Katika Mathayo sura ya 28 fungu la 19 mpaka la 20, Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru mimi. Tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kazi ya Mungu ingepaswa kuendelea ya kutangaza Injili, lakini tuliona katika masomo ya nyuma ya kwamba ilifika wakati shetani akalikasirikia kanisa, akataka kuliangamiza. Alijaribu kwa miaka 1260, dunia ilifunikwa na giza toka Rumi, giza la kiroho. Na katika kipindi hiko chote kweli ya neno la Mungu ikapotezwa. Lakini tuliona jana ya kwamba baada ya unabii wa siku 2300, yani baada ya mwaka 1844, Mungu angeinua tena watu wake ambao wangetangaza tena injili iliyopotea kwa zaidi ya miaka 1000 ili kuwaandaa wakazi wa ulimwengu huu kumpokea Yesu atakapokuja mara ya ngapi? Na Mungu akawa ameahidi kwa hao watu wakati unapokaribia mwishoni kuwajaza kwa Roho Mtakatifu, sio tu kwa kiwango cha mvua ya vuli, bali kwa kiwango kikubwa zaidi kwa mvua ya masika. Na hili linaelezwa katika kitabu kile cha Ufunuo 18 kuanzia fungu la kwanza mpaka la pili. Biblia inasema, Ufunuo 18 kuanzia fungu la kwanza, Baada ya hayo nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu. Sikiliza, tumeshajifunza kwamba malaika ni wajumbe wa Injili. Kwa hiyo sio malaika ashuke mwenye mbawa akihubiri. Malaika ni messenger, mtangaza neno. Yaani yoyote anayehubiri Injili kupeleka mbele neno la Mungu, huyo ni mjumbe neno la Mungu, ni malaika kwa lugha ya Kibiblia. Lakini sio malaika kwa maana ya asili angeliki, bali ni malaika kwa maana ya mjumbe. Wangapi wananielewa? Yani sio sasa kwa sababu ninahubiri Injili nianze kujiita malaika. Ni malaika kwa maana ya mjumbe, lakini asili yangu ni mwanadamu. Haleluya. Sasa Biblia inatuambia ujumbe wa neno la Mungu katika nyakati za mwisho utatangazwa kwa nguvu na nchi itaangazwa kwa utukufu wake. Kwa sababu gani? Sababu nchi itakuwa imejazwa giza. Na unabii huu unatuambia malaika huyu atakuja na ujumbe maalum. Ujumbe wake unasema nini? Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Maana yake nini? Maana yake wakati wa mwisho unavyozidi kukaribia, taasisi za kiroho ambazo zimekataa kweli ya Mungu zitaendelea kuzama katika giza na giza na giza zaidi. Na badala ya kujazwa na Roho Mtakatifu, taasisi hizi za kiroho zitakuwa ngome ya roho wachafu na mashetani. Badala ya watu kwenda kwenye ibada kupokea Roho Mtakatifu, watakuwa wakienda kwenye ibada wanakutana na roho wachafu na mashetani. Na hivyo ujumbe huu wa malaika huyu wa 18, injili hii ya wakati wa mwisho itakuwa ni injili itakayokwenda kwa kasi dunia nzima kuwaambia watu watoke Babeli, waachane na mchanganyiko huu uliotokea wa kiroho. Na ujumbe huu Mungu atausukuma kwa nguvu sana na kwa muda mfupi. Wapendwa, shetani anajua Mungu yuko karibu kufanya hilo jambo. Anajua Mungu yuko karibu sana kufanya muujiza huo mkuu ambapo watu wake watajazwa Roho Mtakatifu kwa kiwango kisichowahi kushuhudiwa duniani. Shetani anajua muda si mrefu matendo makubwa yasiyo ya kawaida kuzidi hata ya Pentekoste yataonekana miongoni mwa waaminifu wa Mungu. Anajua hilo liko karibu kutokea, na kwa sababu anajua hilo, shetani hajatulia. Na hivyo shetani ameandaa mpango mkakati wa kusabotage, mpango mkakati wa kuhafifisha kile ambacho Mungu anataka kukitenda. Kwa kufanya kitu gani? Kwa yeye shetani mwenyewe, kwa zile taasisi, kwa yale makanisa yaliyomkubali, yaliyokataa neno la Mungu, anayapatia roho wa kwake, roho wa miujiza, roho wa matendo ya ajabu, ili watu waendelee kujiona wako salama. Kwa hiyo unabii unatuambia katika siku hizi za mwisho kutakuwa na uamsho bandia miongoni mwa taasisi na makanisa yaliyomkataa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua asipofanya hivyo wengi wataondoka, na hivyo anawashikilia kwa miujiza na matendo ya maajabu ili waone wako salama. Lakini habari mbaya kwa shetani ni kwamba Mungu atakapokuja kutenda kwa ajabu, watu wataokolewa na kufunguliwa. Haleluya. Katika Ufunuo 16, 13 mpaka 14 Biblia inatueleza hili. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, yani umizimu, na katika kinywa cha yule mnyama, yani Rumi ya kidini, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo, Uprotestanti ulioanguka. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku kuu ya ile Mwenyezi. Kwa katika nyakati hizi za mwisho tutashuhudia miujiza na mambo yasiyowahi kuonekana katika kawaida kutoka katika wanaumizimu. Ndio maana siku hizi uganga na mbinu za kimizimu zimekuwa nyingi. Kila kona tunakutana na vibango vya waganga, kila kona tunakutana na vibango vya kina Freemason na wengine wengine. Umizimu umeonekana kawaida na unaendelea kupamba moto. Watu wanaongea na wafu kama isiyo jambo la ajabu.
Lakini sio tu huko miujiza itakapotoka. Biblia inatuambia miujiza itatoka pia kutoka katika Rumi ya kidini. Sasa hivi tunaona a movement ya charismatic renewal, ibada na dini mpya ya msisimko ikitoka sio tu katika makanisa ya Kiprotestanti, bali ikiingia hata katika makanisa ya Rumi. Unabii unatuambia hayo yangetokea, na sasa hivi tunayaona kutoka kwa mnyama na kutoka kwa Protestanti ulioasi. Roho hizo zitadhihirishwa, na Biblia inatuambia katika Ufunuo 13:13 mpaka 14, naye yani Protestant ulioanguka itafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Biblia inatuambia wakati huu wa mwisho, wakati wa nini? Wa mwisho, miujiza itafanywa kwa kiwango kikubwa, hata watu watashusha moto kutoka mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwakusanya katika kambi ya mnyama. Maana Biblia inatuambia ishara hizo alipewa kuzifanya mbele ya mnyama. Yesu alionya katika Mathayo 24:11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Katika Mathayo 7:15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo Biblia inatuambia huu uamsho bandia, hili vuguvugu la uamsho bandia litaendeshwa na hawa wanaoitwa manabii wa uongo. Sema manabii wa uongo. Kwa hiyo manabii wa uongo ndio watakuwa viongozi wa vuguvugu hili la uamsho bandia, uamsho wa siku hizi za mwisho. Sasa swali unalojiuliza, je, nitawezaje kutofautisha kati ya manabii wa uongo na wa kweli? Maana Biblia inatuambia Mungu atagawa roho yake, lakini pia shetani naye atafanya yake. Tunawezaje kutofautisha manabii wa uongo na manabii wa kweli? Viko vipimo vinne ambavyo vipimo hivyo ni vya kibiblia, na mtu yoyote anayedai anatumiwa na Mungu kama nabii na mtume anatakiwa avifate hivyo vipimo, ama apimwe na hivyo vipimo, na akitosha tunajua huyo ametoka kwa Mungu. Utasema vipimo hivi ni vipi? Kipimo cha kwanza, mtu yoyote anayedai kwamba yeye ni nabii au ni mtume ni lazima atii na afundishe sheria na ushuhuda wa neno la Mungu. Tutaiona hiyo. Lakini sifa ya pili, lazima matunda ya maisha yake yaonekane kweli yeye ni mcha Mungu. Na sifa ya tatu ni lazima akubali juu ya uungu na ubinadamu wa Yesu. Tutaiona hii vizuri. Lakini pia lazima unabii anaotoa utimie. Sasa tuangalie sifa ya kwanza, sheria na ushuhuda. Katika Isaya 8:20 Biblia inasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa neno hili, bila shaka hapo kwao hakuna ushuhuda, hakuna asubuhi. Wapendwa, nabii yoyote anayesema ni nabii, Biblia inasema lazima aenende kwa sheria na ushuhuda. Lazima aiinue sheria ya Mungu kama tabia takatifu. Katika Yohana wa kwanza 2:3 na 4 Biblia inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hashika amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo ukiona mtu anajiita nabii lakini anakanyaga sheria ya Mungu, anasema sabato imeishia msalabani, anasema tunaweza kuendelea tu kutumia sanamu. Ukiona nabii wa namna hiyo anayekataa sheria hata moja, huyo hajatumwa na Mungu. Katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 fungu la 10 mpaka 11, Biblia inatueleza ya kwamba Mungu aliyesema usiue ndiye aliyesema usiibe. Kwa hiyo ukivunja kanuni moja ni sawasawa umevunja. Na kipimo hiki wapendwa, kinaondoa karibu 95% ya wote leo wanaojiita mitume na manabii. Kawapime yoyote ambaye jina lake anajiita mtume na nabii, angalia, je, anakubali amri zote 10 ama kuna zingine anakataa? Ukigundua kuna amri anazikataa, anasingizia zimeishia msalabani wakati ni za milele, huyo hatoki kwa Bwana. Haleluya! Na hivyo ikusaidie. Kipimo cha pili, Biblia inatuambia katika Mathayo 7:20, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Nabii wa Mungu maisha yake yanapaswa kuwa kielelezo. Maisha yake yanapaswa kuwa kielelezo.
Anatakiwa awe na maisha ambayo ni mfano wa Yesu, mnyenyekevu na mtu mwenye kujishusha. Hatutegemei nabii awe mtu wa kujikweza, awe mtu anayetaka kuonekana yuko juu daima, awe mtu anayetaka kuhudumiwa na sio kuhudumia. Lakini manabii wa leo tunaowaona hawafuati mfano wa Yesu. Wakati Yesu alitembea katika punda, wao wanatembea katika magari ya mamilioni ya fedha kwa migongo ya sadaka za washiriki wao. Wakati Yesu alijinyenyekeza, aliishi maisha ya utauwa, wao unakuta mtu ajiita nabii ana mabodyguard kama wanne watano. Wewe nabii wa Mungu, mabodyguard wa nini? Wanajichumia fedha kwa njia isiyo halali, wanajenga majumba makubwa, wanaishi maisha ya kifahari, wakati waumini wao wakiishi maisha duni ya kushangaza. Lakini nabii anatakiwa awe kielelezo cha usafi wa tabia. Hatutakiwi kumsikia nabii amefumaniwa. Hatutakiwi kumsikia nabii amekutwa katika skendo fulani fulani. Lakini manabii wa leo tunawasikia wakiwa katika maskendo ya ulevi, wakitukana hata majirani zao. Tunasikia manabii wa leo wanawapa mimba wake za watu. Tabia zisizo kielelezo cha Yesu zinaweza kutuonyesha kwamba huyu hajatumwa na Mungu, bali amejituma yeye mwenyewe. Wapendwa, nabii anatakiwa awe mtu wa kujishusha, nimewaeleza. Manabii wa leo wamekuwa watu wa kujikweza, wakajiita majina makubwa. Mtu anajiita transformer, kwamba yeye ndiye mgawa baraka za Mungu. Wengine wanajiita mabuludoza, wengine sio wanajiita makomando. Wanatafuta majina makubwa ya kujikweza waonekanike wao badala ya kuonekanika Yesu. Hiyo inatufanya tujue hawajatumwa na Mungu. Nitamalizia vipimo viwili kwa haraka haraka. Kipimo cha tatu kinasema lazima akubali ya kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili. Unasema ina maana gani? Nitakutajia mafungu mawili utayaandika, nitakuelezea. Yohana wa kwanza 4:1-2 na utaandika Timotheo wa kwanza 3 fungu la 16. Yesu Kristo alipokuja duniani alikuwa mwanadamu 100%, lakini pia alikuwa Mungu 100%. Yaani alitusaidia ubinadamu wetu kwa ubinadamu wake, lakini alidhihirisha huruma ya Mungu kwa uungu wake. Nadhani ninaeleweka vizuri. Maana ikiwa Yesu asingetusaidia kwa ubinadamu wake, tungesema hatuwezi kushinda dhambi kwa sababu Yesu alizishinda kwa uungu wake. Yesu alikuwa mwanadamu 100%, alikabiliana na majaribu kwa ubinadamu wake na akayashinda. Lakini Biblia inatuambia huyu aliyevaa ubinadamu alikuwa Mungu asilimia.
Sasa ukisikia nabii anakataa uungu wa Yesu, na wapo, na yuko nabii mwingine ana wafuasi zaidi ya bilioni 1 akitokea kule Mashariki ya Kati, yeye na wafuasi wake na mafundisho yake yanakataa kwamba Yesu ni Mungu. Biblia inatuambia manabii wa hivyo Mungu hajawatuma, kwa sababu roho za manabii huwatii kina nani? Manabii. Na sifa ya mwisho, lazima nabii unabii anaotoa utimie. Nisikilize vizuri hapa. Katika Yeremia 28:9 Biblia inasema nabii atabiria habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea ndipo nabii yule atakapojulikana ya kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Kwa hiyo nabii anapotoa unabii lazima utimie. Lakini kuna angalizo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maana shetani naye anaweza akatoa unabii fulani fulani akatengeneza matukio ukatimia. Cha msingi lazima anayetoa unabii vipimo hivi vingine vyote vikubaliane naye. Sio tu kipimo kimoja anasimama nacho, lazima vipimo vyote vinne vikubaliane naye. Yuko nabii mmoja maarufu sana kule Nigeria, hata hapa Tanzania watu wanampenda sana. Alitabiri 2016 kwamba kule Marekani urais atashinda Hillary Clinton, lakini bahati mbaya akashinda Trump. Tunajua unabii huo haukutimia, na hivyo inamfanya akose vigezo vya kuwa nabii wa Mungu. Anajulikanika sana. Hata kuna baadhi ya nyumba ukienda unakuta watu wameweka picha zake wakimhusudu. Mungu atusaidie sana. Kuna watu wanadhani miujiza ni kipimo cha unabii. Ukweli ni kwamba kufanya muujiza kukufanya kuwa nabii, maana hata waganga wanaweza kufanya nini? Miujiza. Na hata Yesu anasema manabii wa uongo wanaweza kufanya miujiza.
Mungu anatuambia katika Wathesalonike wa kwanza 5:21, tujaribu mambo yote na tushike lililo jema. Vipimo hivi vikusaidie kujua kutofautisha huduma ya nabii wa ukweli ama nabii wa uongo. Maana shetani amewainua wengi ili kubeba vuguvugu hili la uamsho bandia, ili uamsho wa kweli utakapoonekanika aendelee kuwashikilia watu mateka. Mungu akusaidie ikiwa
umetekwa, upo katika uamsho bandia, afumbue macho yako akuokoe. Kesho tutajifunza kutofautisha kati ya uamsho wa kweli na uamsho bandia. Tutaangalia kwa makini hiki kinachofundishwa na hawa manabii wa uongo na kukilinganisha na maandiko matakatifu, na nina imani Mungu atayafumbua macho yako na kuchagua kusimama upande wake. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili. Umetusaidia, tumeona japo kwa ufupi mpango wako mkubwa ulionao kwa kanisa lako, ya kwamba kama vile ulivyoanza kazi kwa nguvu na Roho Mtakatifu kwa mfano wa mvua za vuli, vivyo hivyo utamaliza kazi yako kwa nguvu kwa mfano wa mvua za masika. Na shetani anajiandaa, ameanza kukopi uamsho huo utauleta. Lakini tumeona hawa anaowatumia Biblia inaita manabii wa uongo, na Biblia imetueleza sifa za kuwajua na kuwakimbia. Tusaidie Mungu tuchukue msimamo wa kuchagua Yesu na kusimama upande wako na kukataa kutembea katika vuguvugu hili la uamsho bandia. Fumbua macho yetu. Pastor Mwatwalumba anakuja tena kusimamisha ukweli mwingine muhimu utakaotuokoa. Tusaidie ili mikutano hii ikatuletee wokovu katika maisha yetu na familia zetu, katika jina la Yesu. Amen.